Alitokea kundi la vijana wahuni maarufu kama TELEZA. Walikuwa wakiingia kwenye nyumba za watu usiku kuwadhalilisha wanawake na mabinti wadogo kwa kuwaingilia kwa nguvu bila ridhaa yao, na wanapojaribu kukataa wanakatwa kutumia vitu vyenye ncha kali kama visu na mapanga. Mabinti na wanawake wengi wameathirika na tatizo hili kwa kuachwa na majeraha pamoja na msongo wa mawazo. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika kuunga mkono juhudi za mkuu wetu wa wilaya ya Kigoma, kamati ya ulinzi na usalama pamoja na uongozi wa manispaa ya Kigoma Ujiji pamoja walikuwa mstari wa mbele katika kukabiliana na udhalilishaji wa wanawake na mabinti uliokuwa unafanywa na kikundi hiki cha vijana, yaani TELEZA. Kikundi chetu cha ustawi kiliweza kuhamasisha jamii yetu inayotuzunguka. Jamii baada ya kupata uelewa kutoka na kuhamasika, hamasa zilizofanywa kutoa taarifa mamlaka husika za kisheria. Mheshimiwa Naibu Waziri, baada ya hamasa iliyofanywa na wilaya pamoja na sisi kwa jamii, watu walitoa ushirikiano mkubwa kwa kutoa taarifa za wahalifu mahala walipo kwa vyombo vya usalama na hatimaye kupelekwa kundi hilo vijana wahalifu, yaani TELEZA, kukamatwa. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa sasa tatizo hili limepungua kwa kiasi kikubwa na hasa baada ya kukamatwa TELEZA mkuu. Kwa sasa jamii inaishi kwa amani. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunaahidi kuwa tutaendelea kushirikiana na serikali katika kutokomeza vitendo vya ukatili na kuwezesha jamii kuishi sehemu salama. Pia tunao mabalozi wawili wa kuzuia ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Ombi langu kwa jamii, tusikate tamaa. La pili, kwa sababu matukio haya mengine yanahusisha watu ambao wako karibu zaidi na familia, tusimalizane majumbani, tusikae vikao vya familia, kwa sababu watendaji haya matendo mara nyingi ni watu ambao watarudia tena kuyafanya. Kama sio eneo moja, atamia sehemu nyingine, lakini zile tabia zipo. Kwa hiyo yale matukio yakitokea, ni muhimu sana tukahakikisha kwamba tunachukua hatua na tunatoa ushirikiano wa kutosha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba matukio haya yanatokomezwa kabisa. Mkombozi pekee kutokana na mambo haya mengine imani za kishirikina, mengine ni imani sijui wameambiwa na nani, ni elimu. Hakuna mbadala wa swala la elimu, na hususan elimu ya mtoto wa kike. Takwimu ziko vizuri kabisa, zinaonyesha kwamba kadri binti anapopata elimu, na katika mfumo wetu huu wa elimu ya kata ambayo matokeo yake mengine tumeanza kuyaona mazuri, pamoja na haya mafanikio ya elimu, sisi tunaona mafanikio mengine ya ziada. Kwanza, kadri binti anapoendelea kukaa shule, ndio hivyo hivyo anachelewa kuolewa, inatusaidia kupunguza mimba za utotoni, sijui umeelewa. Na kadri binti anapopata elimu, idadi ya watoto inapungua, inatusaidia kupunguza idadi ya watoto na vifo vya watoto. Kwa takwimu tulizonazo, kati ya Januari na Disemba mwaka 2017 kulikuwa na matukio ya ukatili wa kijinsia 41,000 ndani ya nchi yetu, na kati ya hayo 13,000 yalikuwa ni matukio ya ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto. Na siku zote nimeendelea kusema tungekuwa na matukio ya ujambazi 41,000 ndani ya nchi, na hakika kabisa kuna watu wangekuwa wamepoteza kazi, hakika kabisa nchi ingekuwa haitawaliki. Lakini haya mambo mengine tumeendelea kuyafumbia fumbia macho, na ndiyo maana sisi kama serikali tumeamua kuchukua hatua madhubuti na mahususi ya kupambana na ukatili wa kijinsia. Na moja jambo ambalo tumelifanya kama serikali ni kuja na mpango wa kitaifa wa kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Mtakuwa mpango wa miaka 5 ambao tumeanza 2017, tunategemea mwaka 2022 tunaukamilisha. Na katika mpango huu tumetoa maelekezo mbalimbali, na nitumie fursa hii kuikumbushia. Moja ni kutaka kila ngazi kuhakikisha kwamba zinatengeneza kamati za ulinzi wanawake na watoto.